Lao atakwambia samahani bwana, mimi ukewenza siuwezi, nataka nitoke, basi sina lingine.
Siwezi.
Au aje wazi akwambie bwana, nilikuwa nakupenda, kwa kitendo ulichofanya mimi sikupendi tena, siwezi tena kuishi na wewe. Hata ukamwacha yeye, mimi siwezi tena kuishi na wewe. Lakini mimi au yeye akiachwa, jua huyu ni mumeo hapa duniani, kesho akhera si mumeo, kwa sababu Mtume swalla sallam asema faharamun alaiha aljanna, huyu mwanamke atakaye kudai
Ndio.
ni haramu kuingia peponi. Mwanamke kama huyu ni haramu, hatoiona pepo kabisa, hawezi kuiona pepo kabisa kabisa.
Ndio.
Subhanallah. Na ni makosa sana. Unajua kuna wanawake kwambia mimi siwezi ukewenza. Is it true?
Haiwezekani.
Haiwezekani, haikubaliki. Kwa nini haikubaliki? Hawezi Mwenyezi Mungu kuumba mume aoe wake wanne
Kisha mwanamke asiweze kuvumilia.
kisha simpe uwezo wa kuweza kuvumilia.
Ndio.
Sisi haiwezekani wanaume wawili tushemke mmoja.
Haiwezi.
Sisi haiwezekani. Mwanamke hujitia hamnazo tu.
Kweli.
Mwanamke hujitia hamnazo. Hakuna mwanamke. Kwanza kwambia mimi nina wivu sana. Mwenye wivu hawezi kuolewa. Kwa sababu maana ya wivu, angalia Mwenyezi Mungu aliposema wallahu, Mtume alikuwa katika hadithi aliposema wallahu aghyaru minni wa min Saad.
Ndio.
Mungu ana ghera kunishinda mimi na Saad. Mungu ghera yake hataki wewe umpende mwingine zaidi yake yeye. Ukule kupenda mwingine tu. Basi. Lakini wewe wajitia wewe una ghera, lakini umempenda huyu alokuoa. Mwenye ghera hawezi kupenda kwa sababu hatooa. Na utakataza watu wasimpende?
Basi.
Wangapi humizia mate? Hakuna mwanamume asomiziwa mate. Kama hakuna mwanamke asomiziwa mate. Ikiwa humizi wewe kuna mwingine, natamani nimpate ule. Natamani siku moja awe na mimi. Natamani siku moja na mimi niwe nitapewa jina lake Mrs fulani, Mrs Lukman. Au ni Miss au Mrs?
Mke huitwa Mrs.
Mrs. Atamani. Mashallah, ukimwona akikaa pale studio waka.
Taka ndio.
Umefahamu? Sasa kwa ufupi, ukiwa wewe hutaki mume wako asioe mwingine, usiolewe kabisa. Usijitie kwenye mitihani. Ukajitia kwenye mitihani sasa kisha ikabidi kwamba mimi siwezi kukubali, mimi nina wivu, mimi na murongo tu, mahanja.
Ndio.
Sasa wewe suluhisho bakia hivyo hivyo. Na wateni niwaambie kitu kimoja, ukhti zangu. Tumeona wengi wakasema mimi ukewenza hata siku moja siwezi kukubali. Kisha akawatwa na ule mumewe alikuwa yeye ndo
Number 1.
sasa atamani awe namba 4
Subhanallah.
kabisa.
La ajabu zaidi wacho namba 1 akaenda kuolewa namba 3 ama
Nakwambia sasa yuwaomba hata awe namba 4,